Popote pale ulipo rafiki, napenda nikukaribishe katika kipindi cha Neema na Kweli au mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ni wakati mwingine tena mzuri ambao tunaweza kutafakari kile ambacho Mungu ametuandalia. Nikukumbushe tu kwa wao unanisikiliza kupitia radio kwamba vipindi hivi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu. Na kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya YouTube, Facebook ama podcast, navyo hivyo hivyo kila siku vipindi hivi vinakuwa posted. Nikukumbushe tu mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanatengenezwa makususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo ili kujenga imani ya Mkristo ili aweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Kama nilivyoeleza huko nyuma na nitaendelea kusisitiza tena, kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, mafundisho haya hayatakufaa. Mafundisho haya utayaona hayakufai. Mafundisho haya utataka kuyapinga. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo na umedhamiria kwamba unataka kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo, basi mafundisho haya ni kwa ajili yako. Tuko na somo letu linalosema ufalme wa Mungu umefika. Tumeshaangalia mambo kadha wa kadha, na kuanzia siku ya leo katika wiki hii tutaangalia ufalme wa Mungu ni nini, kwamba ufalme wa Mungu ni kitu gani. Tunaposema ufalme wa Mungu tunamaanisha nini? Je, ufalme wa Mungu ni halisi? Je, ufalme wa Mungu unaweza ukawa una ushawishi wowote katika dunia hii tunayoishi? Je, sisi tuliozaliwa mara ya pili tuko wapi? Tuko ndani ya dunia? Tuko ndani ya ufalme wa Mungu ama? Kwa hiyo mambo yote haya na maswali yote haya tutayajibu. Sasa nizungumze tena na wewe ambao unanisikiza kwa njia ya redio. Kama ilivyo ada, nikukumbushe tu, mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo ni kuombe basi usiache kuwaambia watu, usiache kuwashirikisha watu na kuwahamasisha watu wasikize vipindi vya Neema na Kweli. Unapofanya hivyo unakuwa umedhihirisha kwa vitendo kwamba kweli hakika wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Lakini vile vile kama unaniangalia kwa njia ya YouTube ama kwa njia ya Facebook, usiache pia kuhamasisha watu. Waeleze tu kwa upendo na kwa upole kabisa kwamba yuko jamaa mmoja anaitwa Huruma Gadi na anasema ametumwa na Yesu Kristo kufundisha watu, kujengea imani ya watu ili wawe na maarifa kama ya mwana wa Mungu, wafike mahali waweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kila unapofanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kazi njema ya kueneza ufalme wa Mungu. Sasa moja kwa moja basi twende kwenye somo letu. Tunakwenda kwenye Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Nikukumbushe tu katika vipindi vilivyopita tuliangalia na tukaona kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Na nikakuonyesha waziwazi kabisa kwamba ujio wa Bwana Yesu Kristo hapa duniani ndio ulikuwa ujio wa ufalme wa Mungu. Na nikakuonyesha baada ya yeye kufa na kufufuka na kisha kuketi mkono wa kuume wa Baba, akapokea ahadi ya Roho Mtakatifu, akamwachilia Roho Mtakatifu, ama kwa lugha nyingine akamwaga Roho Mtakatifu duniani. Na nikakwambia kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Nikakueleza wazi kabisa kwamba anayebeba ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo basi nikakwambia wale watu ambao wanasubiria bado wanaona ufalme wa Mungu haujafika, wako nyuma sana, wako nyuma kwa zaidi ya miaka 2000. Ufalme wa Mungu ulikwisha kufika. Bwana Yesu alipotukuzwa akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ufalme wa Mungu siku ya Pentekoste ulikuja duniani. Na leo nitajaribu kuendelea kukazia katika sehemu hiyo, kupita katika eneo hilo ili wewe uweze kuelewa. Kumbuka tu lengo ni kukujenga wewe. Lengo sio mimi kukaa nikazungumza na wewe nikakufurahisha nikakuonyesha jinsi ambavyo ninajua. Kitu nilichotumwa na Bwana Yesu ni kujengea wewe uwezo, kujenga imani yako wewe ili uweze kufanya kile ambacho Mungu amekusudia kufanya. You see, rafiki, mtu asikudanganye, wewe ni wa muhimu mno. Nafasi yako katika ufalme wa Mungu ni ya muhimu mno. Nafasi yako katika mwili wa Kristo ni ya muhimu mno. Bila wewe rafiki, kuna watu ambao hawawezi kufikiwa. Bila wewe rafiki, kuna watu ambao hawatakaa wauone uzima wa milele, kwa sababu Mungu amekusudia kuwafikia kupitia wewe. Ndio maana ni muhimu sana wewe ukajengeka katika imani yako, ukajengeka katika maarifa, na hivyo kuweza kumwakilisha Yesu Kristo vizuri. Okay. Marko 1:14-15 anasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, Akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Nikakwambia kwenye ule mstari wa 15 anasema akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Nikakwambia hilo neno umekaribia ni tafsiri mbovu ya Biblia. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema the kingdom of God is at hand. Na nikakwambia ukisoma Mathayo 18 mstari wa 28, Bwana Yesu anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa maneno mengine, jua ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Sababu kwamba hatuoni ufalme wa Mungu ukidhihirika kwa kina katika kipindi hichi ni kwa sababu Wakristo ama watumishi bado kwenye akili zao wanaona kwamba ufalme wa Mungu hauko hapa duniani. In fact, kwanza hawaoni kama ufalme wa Mungu ni kitu halisi. Kwenye akili yao na mtizamo wao ni kwamba hii dunia ni halisi zaidi kuliko ufalme wa Mungu. Na nakusudia basi kukuonyesha kupitia vipindi hivi kwamba ufalme wa Mungu ni halisi zaidi kuliko hata hii dunia, kuliko hata sauti unayoisikia, kuliko hata hapo mahali ulipokaa, kuliko hata hicho chombo ambacho unakitumia, kuliko hata hao ambao wanakuzunguka. Ufalme wa Mungu ni halisi, ndugu. Na kwa sababu hiyo basi anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuamini habari njema. Sasa ufalme wa Mungu ni nini? Ndio kitu ambacho nataka tukiangalie. Ufalme wa Mungu ni nini? Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ujue na kutambua kwamba ufalme wa Mungu chimbuko lake sio hapa duniani. Chimbuko la ufalme wa Mungu sio hapa duniani. Twende nikakuonyesha katika Yohana 18. Yohana 18, kipindi hichi Bwana Yesu amekamatwa, amepelekwa mbele ya Pontio Pilato na yuko anahojiwa. Na sikiliza mazungumzo yake basi na Pilato. Anasema hivi, mstari wa 33. Basi Pilato akaingia, Yohana 18:33. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani, viongozi wa dini, ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Na hili jambo labda nigusie kidogo. Huu ugonjwa uko tangu kipindi cha Bwana Yesu mpaka leo hii. Mungu anaponyenyua mtumishi yeyote, alafu mtumishi akaanza kuenenda katika ishara, maajabu na miujiza, watu wa kwanza wanaonyenyuka kumpinga huyu mpako mafuta wa Bwana huwa ni viongozi wa dini. Siku zote, siku zote. Hili tatizo lilianza tangu kipindi cha Yesu na linaendelea mpaka leo hii. Tumeshaona huduma nyingi sana zikipata shida kwa sababu tu mtumishi amenyanyuliwa mahali, mtumishi anafanya ishara, maajabu na miujiza, watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanapata majibu. Wa kwanza kabisa kunyenyuka ni Wakristo wenzake. Wakristo wenzake ndio wanaonyenyuka, wanaanza kumpinga huyu mtu. In fact, jambo la aibu kabisa, hata watu wa duniani huwa hawapingi huduma wanapokea, kama ilivyokuwa kipindi cha Bwana Yesu. Waliokuwa wanampinga Yesu ni makuhani, waliokuwa wanampinga Yesu ni Mafarisayo, Masadukayo na waandishi wa sheria. Lakini watoza ushuru, walevi, wazinzi ama makahaba, wote walikuwa wanamzunguka Bwana Yesu, wote watoza ushuru, wote walipokea huduma ya Bwana Yesu. Lakini viongozi wa dini wa wakati huo hawakutaka. Na huu ugonjwa unaendelea mpaka leo hii. Okay, nisema nitoe tu hiyo. Kama mheshimiwa mmoja anasema ningekaa nalo lingenitia kiungulia. Kwa hiyo ngoja niondoe hiyo. Okay. Twende 35. Yohana 14:35. Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? 36. Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wazi kabisa kwamba ufalme wake sio wa hapa, kwamba ufalme wake chimbuko lake sio hapa duniani. Sika tunaona sawa sawa rafiki, kwamba ufalme wake chimbuko lake sio la hapa duniani. Sasa swali linakuja, okay, huu ufalme umetokea wapi na ukoje? Twende Zaburi ya 103. Nakumbuka miaka mingi sana nikatumiwa message na mpendwa mmoja. Wao wanaamini sana kwenye siku ya Jumamosi.
Na kwa maana akawa ananipinga kwa kunishtumu vikali kabisa kwamba ufalme wa Mungu haujaja. Sasa sijui alikuwa anasoma Biblia gani. Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Sijui kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Sasa kuna mambo nataka tuyaangalie hapa kabla ya kupiga hatua sana. Kumbuka nilikueleza na nitarudia tena, nikakwambia kwamba Bwana Yesu anasema katika Mathayo 12:28, ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Moja. Mbili, katika Warumi 14:17 anasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa hapa anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie hapa. Anasema ufalme huu wa Mungu unatawala vitu vyote. Sasa kuna jambo ambalo lazima tuliweke sawa. Huwezi ukazungumzia ufalme bila kumzungumzia mfalme. Huwezi ukazungumzia mfalme bila kuwa na ufalme. Sio kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Lazima hili jambo likae sawa tangu mwanzo kwamba ufalme bila mfalme sio mfalme, sio ufalme, na mfalme bila ufalme sio mfalme. Kwa maana mengine, huwezi ukasema mimi ni mfalme alafu una eneo la utawala, na huwezi ukasema kwamba kuna ufalme alafu hakuna mfalme. Hiyo kitu hakuna. Kwa hiyo moja kwa moja basi nataka tuchambue kwanza. Kitu cha kwanza tuanze. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuangalia habari ya ufalme wenyewe, hebu turudi kidogo, to zoom in, to focus, tutilie mkazo kwenye habari ya mfalme. Kwamba huu ufalme wa Mungu, mfalme wake ni nani? Huu ufalme wa Mungu, mfalme wake ni nani? Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo twende kwenye natafuta mahali pa kuanzia ili uweze kuelewa. Hebu twende Mathayo nikuonyeshe lugha moja hivi tuweze kuelewa. Twende Mathayo 16, Mathayo 16. Tuanze mstari wa 13. Kuna kalugha neno nataka kuonyesha. Anasema hivi, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Nilichokuwa nataka ukione hapa rafiki ni kwamba Bwana Yesu kuna wakati mwingine alikuwa anajiita mwana wa Adamu na wakati mwingine anajiita mwana wa Mungu. Sasa nataka hilo likae sawa kwamba anapozungumzia ubinadamu wake alikuwa anasema ni mwana wa Adam, na anapozungumzia uungu wake anasema ni mwana wa Mungu. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa nataka uelewe kitu kimoja. Kuna jambo sijui nitaliletaje hili jambo. Ngoja nione jinsi ambavyo naweza kuleta. You see, kitendo cha Bwana Yesu kuwa mwana wa Adam kina maana sana katika nafasi yake kama mfalme ama kama mtawala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alivyoumba hii dunia katika Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26 anasema, na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wote na kila kitu kiendacho juu ya nchi. Nikakwambia kwamba dunia hii ilivyoumbwa alipewa Adamu mamlaka ya kutawala kila kitu. Na kwa maana hiyo basi mamlaka hiyo ilikuwa inatenda kazi kutokea kwa Adamu na watu wengine wote ambao walikuwa wako chini ya Adamu. Lakini Adamu akaasi mwanzo kabisa pale kwenye bustani ya Eden kabla hata hajapata watoto. Na kwa sababu hiyo Mungu akatangaza kwenye Mwanzo 3:15 mchakato wa kurudisha mamlaka yake ya kurudisha ufalme wake duniani. Kwa sababu nilikwambia hivi, Adamu aliyekuwa amepewa mamlaka ya kutawala vitu vyote, alipokuwa chini ya Mungu, hiyo mamlaka ilikuwa inatenda kazi chini ya uzima, na kwa maana hiyo inaitwa ufalme wa Mungu ama ufalme wa nuru. Lakini Adamu alipoasi akaondoka na hiyo mamlaka, Akaenda chini ya Ibilisi, hiyo mamlaka ikawa inatenda kazi chini ya mauti, na hivyo inaitwa ufalme wa giza ama ufalme wa shetani. Na kitu alichofanya Bwana Yesu sasa, Bwana Yesu akaja. Bwana Yesu anaitwa Adamu wa mwisho. Adamu wa mwisho. Alichofanya ni kuja kumnyang'anya Ibilisi hiyo. Okay, ngoja nirudishe hivi. Alichofanya ni kuja kurudisha mamlaka ambayo amepewa mwanadamu irudi chini ya himaya ya Mungu, kwa maana ya hii mamlaka itende kazi chini ya uzima. Kwa hiyo mamlaka hii aliyopewa mwanadamu inapotenda, kumbuka amepewa na Mungu, inapotenda kazi chini ya uzima inakuwa ni ufalme wa Mungu. Mamlaka hii inapotenda kazi chini ya mauti inakuwa ni ufalme wa giza. Sijui kama tunakwenda sawa sawa. Ndio maana katika Yohana 10:10 Bwana Yesu anasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu, bali mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa hiyo Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Mungu ama Yesu kazi yake ni kutoa uzima kisha watu wawe nao tele. Lakini usisahau hilo pia kwamba ufalme wa giza basi kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Na ufalme wa Mungu basi kazi yake ni kutoa uzima na kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na huo uzima tele. Nadhani inaanza kukaa vizuri hapa. Sasa Bwana Yesu anasema anajiita mwana wa Adam. Nikakwambia anaposema mwana wa Adam maana yake ni kwamba anazungumzia ubinadamu wake, na anapozungumzia mwana wa Mungu anazungumzia uungu wake. Kwa hiyo usisahau kwamba Yesu ni Mungu kwa 100%, lakini pia ni mwanadamu kwa 100%. Sio kwamba ni 50 kwa 50. Tuko sawa rafiki? Sasa tukiwa na hilo, twende pia kwenye Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 5, alafu nitaanza ule mstari wa 26 pale mpaka 27. Injili ya Yohana 5:26 hadi 27. Anasema hivi Bwana Yesu: maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Na hapa anapozungumzia mwana, anazungumzia mwana wa Mungu. Alafu 27 anasema hivi, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adam. Sasa unisikilize vizuri, najaribu kuelekeza kitu hapa. Sasa huo mstari wa 27 kwenye Biblia za Kiswahili anasema naye akampa amri. Hilo neno amri ni tafsiri imekosewa. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia lugha ya Kiingereza, ama ngoja niangalie tafsiri nyingine za Kiswahili kama zimepatia. Sijaelewa kwa nini hawa jamaa walikuwa wanachanganya neno mamlaka na amri. Kwa sababu amri kwa Kiingereza ni command. You see? Na mamlaka kwa Kiingereza ni authority. You see? Okay, ngoja niangalie kwenye tafsiri ya neno anasemaje. Tafsiri ya neno anasema Biblia, wale wenye Biblia ya neno tuone kama wamepatia. Biblia ya neno, Biblia ya neno wamepatia. Anasema hivi, naye amempa mwanawe mamlaka ya kuhukumu kwa kuwa yeye ni mwana wa Adam. Kwa hiyo Biblia ya neno, tafsiri ya neno wamepatia. Na hata Biblia habari njema nayo wamepatia. Sikia Biblia habari njema anaposema, tena amempa mamlaka ya kuhukumu kwa sababu yeye ni mwana wa mtu. Kwa hiyo wao Biblia habari njema anasema mwana wa mtu. Tuko sawa rafiki? Kwa lugha ya Kiingereza anasema and has given him authority to exercise judgment also because he is the son of man. Kwa hiyo anachosema nini? Kwamba neno mamlaka kwa lugha ya Kigiriki ni exousia, exousia. Kwa hiyo sasa turudi pale kwenye 26 na 27. Yohana 5:26 na 27. Anasema maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Na hapa mwana inavyozungumzia, anazungumziwa mwana wa Mungu, yani Yesu kama mwana wa Mungu. Alafu 27 anasema hivi, naye akampa mamlaka, sio amri. Kama Biblia yako imeandikwa na kuruhusu, chukua kalamu, kata hilo neno amri, andika mamlaka ili uweze kupata maana ya kile ambacho Mungu anasema. Unasema lakini ni Biblia ya imeandikwa na wanadamu wamekosea. Kwa hiyo rekebisha ili upate kile ambacho Mungu alikuwa anataka kusema. 27, naye akampa mamlaka ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adam. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba mimi mwana wa Mungu Nimepewa mamlaka na Mungu ambaye ni baba yangu ili nifanye hukumu hapa duniani kwa sababu mimi ni mwana wa Adam. Tunaposema mwana wa Adam kwenye lugha ya Kiebrania, unaposema mwana wa Adam kwenye lugha ya Kiebrania inasema bin Adam, bin Adam, mwana wa Adam, bin Adam, ambalo ndo kwenye Kiswahili tunapata neno letu binadamu, binadamu. Wao wanasema bin Adam. Kwa hiyo tunapata neno binadamu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mimi mwana wa Mungu nimepewa mamlaka na Mungu ambaye ni baba yangu ya kufanya hukumu kwa sababu mimi ni binadamu. Kwa hiyo hii mamlaka na hii serikali ya Mungu, Mungu alikusudia tangu mwanzo hapa duniani iendeshwe chini ya mwanadamu. Na mwanadamu wa kwanza kuwekwa kwenye hii nafasi alikuwa ni Adamu. Lakini Adamu akaasi, akachukua hii mamlaka, akaiondoa chini ya uzima wa Mungu, akaipeleka chini ya mauti iliyokuwa chini ya Ibilisi. Na kwa sababu hiyo huu ufalme ama hii mamlaka ikaacha kuwa ufalme wa Mungu, hii mamlaka ikawa ufalme wa giza. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuja kama Adamu wa pili, sio Adamu wa mwisho, sorry, kama Adamu wa mwisho, sio Adamu wa pili. Anakuja ili nini? Kuhakikisha kwamba anarudisha hii mamlaka. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema Baba amenipa mamlaka ya kufanya hukumu. Hukumu maana yake nini? Hukumu maana yake, neno hukumu kwa Kiingereza wanasema ni judgment. Nini maana ya hukumu? Hukumu maana yake ni kufanya maamuzi. Unafahamu rafiki, ukienda mahakamani tunasema leo ni siku ya hukumu. Maana yake ni tunatarajia hakimu ama judge atoe maamuzi kama huyo aliyeshtakiwa kwamba kweli amefanya hilo kosa, kwamba amethibitishwa, ametiwa hatiani ama hajatiwa hatiani. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba nimepewa mamlaka ya kufanya hukumu, maana yake anasema kwamba nimepewa mamlaka ya kuweza kuamua, na jambo lolote nitakaloliamua lazima lisimame. Kwa hiyo basi ndio maana nikakwambia kwamba huwezi ukazungumzia ufalme bila kuwa na mfalme. Na ninachojaribu kuonyesha hapa ni habari ya mfalme ambaye ni Yesu. Na ndio maana baada ya Bwana Yesu tunafahamu, nilikuonyesha kule nyuma kwamba katika Luka 4 na Mathayo 4 Ibilisi alimwambia Yesu kwamba mamlaka yote iko mikononi mwangu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alikuwa chini ya Ibilisi. Kwa hiyo Yesu alikuja kumkomboa huyu mwanadamu, kumtoa kutoka katika himaya ya Ibilisi ili amuingize katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Na ndio maana katika Mathayo 28 mstari wa 18 Bwana Yesu anakuja anazungumza na wanafunzi wake, anasema nimepewa, anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, basi nendeni ulimwenguni. Maana yake nini? Ile mamlaka sasa imerudi tena chini ya nani? Chini ya Mungu na chini ya binadamu. Kwa hiyo binadamu sasa hivi amerudi na mamlaka yake chini ya utawala wa Mungu, na kwa maana tunatarajia kuona uzima wa milele ama ufalme wa Mungu ukitenda kazi hapa duniani. Na muda umetuishia, tupate mapumziko mafupi, afu tukirudi tutafanya maombi.
Mimi kwa jina naitwa Veronica Michael na shukuru Mungu, niliugua ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilivyoenda kwenye semina ya Mwalimu Huruma Gadi aliniombea, nilipelekwa, nilikuwa nimeambiwa kuna semina na mimi nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili, ilikuwa ya mwezi mzima. Nikaenda, nikawa naenda hivyo hivyo, narudi, naenda hivyo hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia Mwalimu Huruma Gadi, kweli hivi vidonda vimeisha kabisa kabisa, sina kabisa. Na nilikuwa sivai nguo kabisa, nilikuwa navaa tenet. Sasa hivi navaa nguo, navaa sketi, navaa gauni. Kweli nimepokea uponyaji. Mungu ni mkubwa sana, ameniponya na afya yangu imerudi. Na hizi nywele mnavyoona, nywele zilikuwa zimenyonyoka kabisa. Hivi sasa hivi mnavyoona nywele zangu ni nzuri, sina hata, yani nywele ni nzuri, zilikuwa zimenyonyoka kama mnavyoona hivi. Kweli namshukuru Mungu sana.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, nikukumbushe tu rafiki, hebu nataka nikuache na swali leo hii kabla sijaingia kukuongoza sala kwa wale wanataka kutoa maisha yao kwa Yesu. Swali ninalotaka kukuacha nalo, swali langu ni hili. Je, unafahamu kwamba Okay, labda nibadilishe. Niseme nini maoni yako kwamba Mungu amempa mwanadamu mamlaka ya kutawala hii dunia? Nini maoni yako kwamba Mungu amempa mwanadamu mamlaka ya kutawala hii dunia? Tuandikie, tunataka kusikia maoni yako. Kwa wale kwenye Facebook fanya hivyo, kwa wale kwenye YouTube fanya hivyo, na kwa wale kwenye redio pia tutumie SMS, tunataka kusikia majibu yako. Alafu kwa pamoja basi tutajua kama tunapiga hatua ama tupige hatua katika somo letu. Basi kama ungependa kuingia katika ufalme wa Mungu na unasema ungependa Yesu Kristo awe mfalme wako, sema maneno yafuatayo ukimaanisha kabisa toka ndani ya moyo wako. Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kwa moyo wangu kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Nakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu alikufa ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakiri kuwa wewe ni Bwana. Nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji, mlinzi na mwezeshaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, ninakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Nafanya maombi juu yako, usiache kutuandikia na kutuambia uko wapi. Ni muhimu sana tusikie kutoka kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndugu huyu ambaye ametoa maisha yake kwa Yesu, ninamkabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo lina uwezo wa kumjenga na kumpatia urithi miongoni mwa watakatifu waliotakaswa katika nuru. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Basi jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho.